Hadharani.
Kuna vile unaweza ingia sana kwa dhambi, ufanye mambo mazito sana na umudhalilishe Yesu hadharani na kumwaibisha sana huko hadharani, ili kiwango kwamba wakati unataka kumurudia ni hiyo toba pia iwe ya hadharani,
Kuna vile unaweza kuwa sana kwa dhambi, ufanye mambo mazito sana na umdhalilishe Yesu hadharani na kumwaibisha sana hadharani, kiwango cha kwamba unapotaka kumrudia hiyo toba lazima pia iwe hadharani,
ili tena umwaibishe shetani hadharani
ili kwamba muaibishe shetani hadharani
na umutukuze Yesu hadharani.
na umtukuze Yesu hadharani.
That is what we call public repentance.
Hiyo ndio inaitwa toba ya hadharani.
Sometimes it is very important, even in your homes, you need to tell your people.
Wakati mwingine ni ya maana kabisa, hata katika nyumba zenu unahitaji kuambia watu wako.
Unapata nguvu tu ya Roho wa Mungu, unaambia wazazi wako, you know what,
Ukipata nguvu ya Roho wa Mungu, unawaambia wazazi wako, unajua nini, nyinyi ambao mlinizaa,
mimi mulinizaa, lakini mimi nimekuwa nikiwatukana, nimewachukia sana, lakini leo wazazi wangu najua hamujui haya, lakini mimi natubu, munisamehe, nafsi yangu ingie mbinguni.
lakini mimi nimekuwa nikiwatukana, nimewachukia sana, lakini leo wazazi wangu, najua kwamba hamjui haya, lakini mimi natubu, unisamehe, nafsi yangu ingie mbinguni.
Wakati wa mzaha inafika, wakati inaisha,
Wakati wa mzaha inafika, inaisha.
kikumbuka iko siku
Ukikumbuka kwamba ipo siku ya hukumu, hakuna kitakachojalisha, hakuna kitakachojalisha.
ya hukumu. Nothing will matter. Nothing will matter. Hey, somebody come.
Hey, mtu anakuja.
I remember one person.
Nakumbuka mtu mmoja, haleluya, ni mke
Hallelujah. It is a wife wa mtu.